Ndani ya video hii, mtazamaji wangu, leo nitakuwa nazungumzia mambo ya msingi sana. Nikuombe ufuate na mimi ili kwamba ujifunze kile ambacho nimekuandalia siku hii ya leo. Mtazamaji wangu, kabla hujafanya maamuzi ya kuoa, basi ni vyema zaidi ukamchunguza vizuri zaidi ya mwanamke ambaye unataka kumuoa, maana kuna baadhi ya wanawake wana sifa mbaya sana zisizofaa kabisa katika jamii, na kama ukioa mwanamke mwenye sifa za aina hiyo, basi utakuwa maskini milele. Kwa hiyo ni vizuri ukawa makini sana. Mtazamaji wangu, zipo sifa tatu za mwanamke ambaye ukifanikiwa kumwoa basi ujue utakuwa maskini milele. Jihadhari. Tabia ya kwanza ni mwanamke mwenye matumizi makubwa ya pesa. Hii ni sifa ya kwanza kabisa ya mwanamke ambaye hafai kabisa kuolewa, maana kama ukimwoa basi atakusababishia umaskini wa milele katika maisha yako. Na ndio maana wanaume mnatakiwa kuwa makini sana wakati wa kuchagua mwanamke. Fahamu kuwa kama ukiwa mwanamke ambaye ana matumizi makubwa sana ya pesa kuliko kipato chako, basi hautaweza kuweka akiba ya pesa katika maisha yako, maana pesa zote zitakuwa zinaishia kwenye matumizi tu, na kuwa makini. Aina nyingine ni mwanamke ambaye hana malengo. Hii ni sifa ya pili ya mwanamke ambaye hafai kabisa kuolewa, maana kama ukimwoa basi atakusababishia umaskini katika maisha yako. Kuwa makini sana wakati wa kuchagua mwanamke ili usije ukajikuta unakuwa na mwanamke asiye sahihi kwako. Fahamu kuwa mwanamke ambaye hana malengo katika maisha yake ni ngumu sana kukushauri kuhusu masuala mazima ya kutafuta mafanikio kama vile kujenga au kununua vitu vya thamani. Jitenge kabisa na mwanamke wa aina hii, kwani ndani yake anakuwa na roho ya chuma ulete. Aina nyingine ya mwanamke asiyefaa kuoa katika maisha ni pamoja na mwanamke ambaye hakupi furaha na amani ya moyo wako. Hii ni sifa ya tatu ya mwanamke ambaye hafai kabisa kuolewa, maana kama ukimwoa basi atakusababishia umaskini katika maisha yako. Fahamu kuwa ili upate mafanikio katika maisha yako basi ni lazima uwe na furaha na amani. Sasa basi, kama ikiwa mwanamke ambaye hakupi furaha na amani, ni wazi kuwa utakuwa hauna utimamu wa akili. Matokeo yake utashindwa kufanya kazi zako kwa ufanisi ili upate pesa. Jitahidi sana kulizingatia jambo hili kwa umakini zaidi, mtazamaji wangu. Hivyo basi, mpaka kufikia hapa ni wazi kuwa umefahamu sifa za mwanamke ambaye hafai kabisa kuolewa. Kwa hiyo ni vizuri ukawa makini sana wakati wa kuchagua mwanamke ili usije ukajikuta katikati ya chui waliojeruhiwa na kujikuta kwenye wakati mgumu sana katika maisha yako. Mtazamaji wangu, mimi sina mengi zaidi. Jina langu mimi naitwa Dr. Tobias. Usisahau kusubscribe, bila kusahau kwamba maoni yako ni ya muhimu sana kwetu sisi. Asante.